Warumi sura ya 8 mistari miwili, wa 31 na wa 32. Warumi sura ya 8 mistari miwili, wa 31 na ule wa 32. Ndasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Tarudia mistari hii. Warumi sura ya 8:31 nasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Somo langu lipo kile kipengele cha mwisho cha mstari wa 32, ya kwamba atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye. Ule mstari wa 32 ndipo somo langu lipo. Kama unaandika, andika tu hivyo kwamba atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye. Atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye. Mungu, Biblia inasema kwamba anazungumza neno zuri kwamba basi tuseme nini juu ya hayo? Basi tuseme nini juu ya hayo? Ukisoma hiyo sura ya 8 ukianzia mistari ya mwanzo kule, kuna vitu vingi vinatajwa. Wakati vile vitu vingi vinatajwa, mstari wa 31 anasema basi anazungumza kwamba basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, kuna vitu vingi vinaweza kutokea, kuna vitu vingi vinaweza kuwepo kwenye maisha yetu, lakini tuseme nini juu ya hayo ikiwa Mungu yuko pamoja nasi? Ikiwa Mungu yuko pamoja nasi, kuna vita vinaweza kuinuka kwenye maisha yetu, lakini tuseme nini juu ya hayo? Neno letu litakuwa moja tu, ya kwamba tunashinda katika yeye atutiaye nguvu, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Alafu mstari wa 32 point yangu anasema, basi yeye ambaye amemtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu, yeye Kristo, yeye Mungu Baba aliyemtoa Yesu Kristo, Mungu Mwana kwa ajili yetu sisi, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Siku ya leo natamani nikupe kitu kimoja, kwamba ujue kwamba Kristo ana vitu amepewa kwa ajili ya maisha yetu. Ameagizwa na Mungu Baba aje kwa ajili yetu, lakini Kristo amekuja kwetu, hajaja mikono mitupu. Kuna vitu amebeba kwa ajili ya maisha yetu, na ita package ya Kristo kwa ajili ya maisha yangu. There is a package of Christ to your life. There is a package of heaven to your life. Kuna vitu Kristo amepewa kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya, haleluya. Jamani, amina, amina. Ninasema atakosaje? Huyu anayesema ni Mungu, atakosaje kutukirimia na mambo yote? Hiyo pointi iweke vizuri. Atakosaje kutukirimia na mambo yote? Sema mambo yote ya kule juu mbinguni. Kama ametupa Kristo, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja na Kristo? Kuna vitu vya kimbingu we must have. There is something to the heaven that we must have. It is automatic.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu mbingu inavyo kwa ajili ya maisha yetu. Kuna vitu mbingu inavyo, na hivyo vitu vimepitishwa kwa Kristo aliye hai. Yeyote anayemwamini Kristo, hivyo vitu ambavyo mbingu tayari ziliandaa, naye anavyo kwa sababu amemwamini Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Atakosaje kutukirimia? Maana kama tumepewa Kristo, basi na vitu vya kimbingu tumepewa. Kama tumempokea Yesu, tumepokea na hazina za mbinguni. Kama tunaye Kristo, tumepokea na vipawa vya kimbingu. Kama tunaye Kristo, tumepokea na zile hazina za kimbingu, ule uwezo wa kimbingu, ile neema ya kimbingu, hivyo navyo tumevipokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati najifunza somo hili lilikuwa gumu sana kulielewa, lakini anaposema huyu Mungu ametupa Yesu, alafu atakosaje kutukirimia, kutupatia na mambo yote pamoja naye, mambo yote ambayo Kristo anayo na sisi tunayo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati unaweza kujiona mnyonge, lakini ujue wazi kuna vitu mbingu Navyo kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Ngoja tusogee mbele kidogo. Kristo ametuletea nini? Kristo ametuletea nini? Unaweza kuwa umejifunza siku nyingi, lakini Kristo ameleta nini kwenye maisha yetu? Kuna vitu ambavyo ukikaa kwenye maombi yako binafsi, mdai Roho Mtakatifu, mwambie Bwana Yesu, kuna kitu umenipa, mbona naishi maisha haya? Kuna kitu umenipa, mbona sijakipata bado? Ninasikia mimi ni mshindi, mbona siishi maisha ya ushindi? Nahitaji ushindi kwenye maisha yangu. Kuna vitu ametupa tayari tunavyo. Pointi ya kwanza au jambo la kwanza, ameleta uzima na kuondoa mauti. Ameleta uzima na kuondoa mauti. Kristo alicholeta kwetu, ameleta uzima na kuondoa mauti. Ameleta uzima na kuondoa mauti. Haleluya. Take note. Ameleta uzima, ameondoa mauti. Inawezekana umeishi maisha ya magonjwa. Magonjwa mimi nasema ni hali ya mauti kwenye maisha yangu. Kuna wakati nasema Mungu, kama umenikomboa, kama umeninunua, huu mwili ni hekalu lako. Kama hekalu lako linaugua, are you ready kuliacha liendelee kuugua? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa namdai Mungu maombi magumu sana. Naambia Roho Mtakatifu, hili si hekalu lako, hekalu lako linaumwa. Hekalu lako linaumwa. Uko tayari uzidi kuumwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwambia Roho Mtakatifu, hivi Mungu uko tayari uendelee kuumwa? Mimi ndiye ninayeumwa, lakini wewe Mungu uko tayari uendelee kuumwa? Kwa nini? Mimi ni sura na mfano wa Kristo, nina element, ni mwana wa Mungu. Kama ni mwana wa Mungu basi ni Mungu. Biblia inasema ni miungu midogo, si ndio?
Amen.
Kwa sisi ni Mungu. Kama sisi ni Mungu, je, mimi naugua? Yesu yuko tayari niendelee kuugua? Biblia inasema kwamba Yohana sura ya 10 ule mstari wa 10 anasema mwivi huja ili kuiba na kuchinja, bali mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe na tele, kisha muwe na tele. Hii imeletwa na Kristo tu. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuleta uzima kisha uzima tele, hayupo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni mgonjwa, hebu shika mahali unaumwa. Kama ni mgonjwa uko hapa, shika mahali unaumwa. Kama ni mgonjwa, shika mahali unaumwa. Kama ni mgonjwa, shika mahali unaumwa. Kama ni mwenzako anaumwa, weka mkono wako kichwani. Kama na ndugu anaumwa, weka mkono kichwani. Kama na ndugu anaumwa, weka mkono kichwani. Biblia inasema hivi, ametupa uzima, ameondoa mauti. Hebu tamka kwamba Kristo naomba uzima. That's all. Kristo naomba uzima.
Kristo naomba uzima.
Tamka tu kwa imani inatokea. Kristo naomba uzima.
Kristo naomba uzima.
Ninakataa mauti kwenye maisha yangu, kwa sababu uzima tayari nimepewa na Kristo.
Ninakataa kwenye maisha sababu nimepewa.
Nakataa mauti kwenye maisha yangu, mauti ya kiuchumi, mauti ya masomo, mauti ya kazi, mauti ya kihuduma, mauti ya maisha yangu.
Nakataa kwenye maisha mauti ya mauti ya maisha yangu.
Ninakataa mauti. Mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi ni mzima kwa jina la Yesu aliye hai.
Nakataa mauti kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Natosha. Lazima ujue wewe ni mzima. Lazima ujue. Kuna wakati wanakujaga wageni mwilini mwetu. Naambia hivi mgeni umekuja kufanya nini huko? Unafanya nini tumboni kwangu? Hebu mgeni ondoka chapa. Hebu mgeni ondoka chapa. Huwa naombaga maombi fulani, it is grace prayer. Bwana Yesu asifiwe. It is grace prayer. Hata hebu mgeni anafanya nini hapa? Hebu ondoka chapa. Kwenye tumbo langu unafanya nini? Wewe sio wa mwili huu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema shida za kuzimu zilinizunguka. Shida za kuzimu ni za kwako, ni za kuzimu. Shida za kuzimu zilizunguka, kamba za mauti zilinikabili, sio za kwangu. Kwa ukiona mgeni ndani, ukiona ugonjwa ndani, huo ugonjwa sio wa kwako, hiyo ni mauti imeingia ndani. Huo ugonjwa ni mgeni mwingine. Mwambie mgeni, huu sio mwili wako, ondoka kwangu, mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Kwa ukiona shida sio za kwako, nasema mimi tumishi na shida sana. Is it yours? Where you get it? Mtumishi na shida sana, naomba uniombee. Where you get it? Is it yours? Wewe unazalisha shida. Eh? Shida sio za kwako, umezitoa wapi? Eti Bwana mimi na shida sana, na shida sana, naugua, sina amani, na shida sana, mtumishi niombee. Sio za kwako, ni kuzimu imeleta shida kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jifunze kuzikataa.
Amen.
Ukijifunza kuzikataa hazitakupata, ila ukizikumbatia zitakukumbatia. Biblia inasema Kristo ameleta uzima kwetu, hajaleta mauti. Mapepo yanaleta mauti, magonjwa yanaleta mauti.
Shetani alikuja ili aibe vitu vyako, ili achukue vitu vyako. Unapomwamini Kristo mara ya kwanza, uzima unaingia ndani yako, mauti inaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uzima unaingia ndani, mauti inaondoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngoja tuongeze andiko lingine hapa ili tusogee mbele. Nisomee Warumi sura ya 3:12. Warumi sura ya 3:12. Alafu utasoma Warumi sura ya 3:24. Hapo hapo 13, 12, alafu soma 24.
Warumi sura ya 3:12.
Ndio.
Wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema, la hata mmoja. 24. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema la hata mmoja. Hiyo ndio mauti. Tunapozungumza kupotoka ndio mauti. Mauti iliingia ulimwenguni baada ya dhambi. Kwa dhambi ilipokuja ilileta mauti kwenye maisha ya watu. Unapoishi maisha ya dhambi, maana yake unaikaribisha mauti kwenye maisha yako. Na sifa mojawapo ya dhambi, wacha nikwambie, dhambi inafanya kazi ya kututenganisha na kile ambacho mbingu zilituandalia tangu mwanzo. Dhambi inafanya kazi ya kututenganisha na kile ambacho mbingu ilituandalia tangu mwanzo. Na maana nimekufundisha nimesema kwamba Yesu alipokuja kuna vitu vya kimbingu sisi tunavyo. Hivyo vitu vya kimbingu vinaondolewa ndani yetu pale tu ambapo pana dhambi ndani. Kama hakuna dhambi, basi mimi naishi maisha ya mbinguni duniani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naishi maisha ya mbinguni duniani. Nikiwa hapa paradiso iko kwangu, furaha ipo kwangu. Ndio maana watakatifu wa Bwana huwezi kuona ndoa zao za shida. Ukikuta za shida, jiulize mara mbili, hii shida imetoka wapi? Kwa sababu watakatifu wanaishi na Mungu ndani yao. Mungu yupo kwenye maisha yao. Kama Mungu yupo kwao, yeye ndiye aliyeleta amani, yeye ndiye aliyeleta furaha, yeye ndiye aliyeleta upendo. Kwa hiyo upendo wa mbingu ninauishi sasa hivi hapa duniani. Haleluya.
Amen.
Nadhani kama sio mnanielewa. Kuna wakati huwa najiumbia imani ngumu kwenye maisha yangu. Imani ya kuviona vitu vyote vya kimbingu ninavyo. Ule uwezo ambao Kristo aliyokuwa nao uko ndani yangu. Ndio maana Yesu alipoondoka akasema mtafanya zaidi ya nilivyofanya. Alimaanisha nini? Ule uwezo aliokuwa nao ameuipati kwetu, lakini sio tu kuipati kwetu, ameongeza na zaidi. Ndio maana mtafanya zaidi ya ninavyofanya mimi. Alafu anasema Roho Mtakatifu atawakumbusha yote, alafu Roho Mtakatifu atawapeleka kwenye kweli yote. Maana ile kweli ambayo ilifichwa sisi tunaijua. Biblia inasema hivi, mambo ambayo ulimwengu haujawahi kusikia watasikizishwa walio na Mungu. Mambo ambayo dunia haijawahi kuwa nayo watayajua watu walio na Mungu, watasikia walio na Mungu peke yao. Kwa nini? Siri za Mungu zinapita kwa walio na Mungu, hazipiti kwa watu wa dunia. Wale walio na Mungu wanafahamu mambo ya Mungu kwa sababu ni watoto wa Mungu, wapo hekaluni, wapo kwenye makao ya Mungu. Kwa hiyo wanafahamu vitu vya kimungu. What I expect, nategemea watu wa Mungu watavumbua vitu kwa sababu wana direct connection na mbingu inayowapa vitu ambavyo dunia na watu wa dunia hawawezi kuviona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa chini ya uwepo wa Mungu, kuna vitu Mungu ataachilia kwako ambavyo wengine hawana.
Amen.
Kama uamini, kamuulize Petro. Petro alikuwa na roho wake tofauti. Katikati ya majira ambayo vita ni vingi, Petro alikuwa na roho wa Mungu wa tofauti. Mpaka anasema hakika nimejua ni Kristo. Alimtambuaje? Tayari alikuwa amepokea elements za kimbingu. Wewe wacha niseme hivi, we have spiritual DNA. We have Jesus Christ DNA. Si ndio? Basi DNA za Kristo. Kama na DNA za Kristo, sisi ni wanani? Ni wa Kristo, si ndio? Kama sisi ni watoto wa Kristo, maana yake tunaishi kile cha Kristo. Ukigundua huyu ana DNA ya baba yake, huyu ana DNA ya mama yake, anaishi vile vya familia hiyo. Na sisi kwa sababu na DNA ya Kristo, tunaishi vya familia ya Kristo. Huo ndio uzima na usema kwenye maisha yetu. Inaikoma kunakuwa na uzima kwenye maisha yako, kunakuwa na uzima. Hakuna mauti kwenye maisha yako. Jamani, hii ni ngumu kuielewa, lakini ielewe. Hakuna mauti kwenye maisha yako. Why?
Amen.
Jesus, Yesu yuko ndani, aliye uzima ndani yako. Mauti yatoka wapi?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukijigundua unaishi mahali fulani ambazo usielewi, wewe ziambie sio maisha yenu, huku sio kwenu.
Amen.
Ziambie tu. Mimi nakaaga na sasa, yani hata tumbo liume. Yani sometimes nakumbana na daktari. Kuna siku naenda hospitali, daktari ananiambia unaumwa nini? Naambia hata sijui. Nikupime.
Akasema nikupime, baadaye akawa mkali. Nikamwambia inatosha. Nikaondoka zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nilikataa kuhudumiwa na yeye? Alafu nikaondoka zangu. Unadhani rahisi? Umeenda hospitali kama unaumwa, alafu nakataa unaondoka. Nikamwambia Bwana Yesu, huu mwili ni wa kwako. Naweka mkono tumboni, naomba uponye mwili wako. Na kuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijigundua unaumwa mara kwa mara, ujue hiyo ni hali ya mauti. Kama ni hali ya mauti, muulize Mungu, hii mauti imetoka wapi? Hii mauti imetoka wapi? Kuna wakati, kuna watu kuuliza hapa tangu amezaliwa hajui ni lini aliumwa. Hajui ni lini aliumwa. Mara ya mwisho nimeumwa ilikuwa 2019. Nilipoumwa nilikuwa nimekaa ndani mchana kabisa. Nimejifunika blanketi zito. Rafiki yangu akasema, "Bwana unaumwa ndio hospitali?" Nikamwambia, "No, mimi siumwi bwana." Unaumwa mchana nimejifunika blanketi. Unaumwa bwana? Nikamwambia, mimi siumwi bwana. Sasa wanafunzi wenzetu tuko hapa, kidogo tu asikia naumwa. Kidogo tu asikia naumwa. You need it. Si unahitaji ugonjwa eh? Si unahitaji eh? Au chelewi. Chapo unakuja. Ukatae hautakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikawaambia ugonjwa huu sio mwili wako.
Amen.
Yaani hadi sasa hivi ukiniambia nimekunywa lini dawa Panadol sikumbuki. Sasa wewe angalia, unao ya kutosha kule ndani. Yesu ameleta uzima kwenye maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaondoka hapo. Pointi ya pili. Pointi ya pili. Ametupa haki mbalimbali. Yesu ametupa haki mbalimbali. Kuna haki tumezipokea kwa Kristo. Kuna haki tumezipokea kwa Kristo. Hizi haki manake ni vya kwetu. Tumepewa haki mbalimbali na Kristo. Anasema ule mstari wa 24 kitabu cha Warumi sura ya 3 24 kusomea mwalimu, anasema wanahesabiwa haki bure. Wanahesabiwa haki bure kwa neema ya Kristo, ambayo hiyo haitokani na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu. Wanahesabiwa haki bure. Wewe unahesabiwa haki, haki zako anazo Mungu. Unapojiona leo, usijione mnyonge, jione ni mwenye nguvu, kwa sababu una haki za kimbingu. Wewe sio kuonewa, una haki za kimbingu, una haki kama mtoto wa ufalme wa Mungu. Kuna haki ambazo unapaswa kuzitembelea, unapaswa kuziishi, unapaswa kutembea kifua mbele. Kwa nini? Una haki za kimbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto wa rais anapotembea mahali popote anastahili kupigwa heshima. Heshima, saluti. Sasa sisi tuna haki za kimbingu duniani. Tuna haki za kimbingu duniani. Wacha nikupe haki chache tuweze kuziona. Haki chache tu. Haki chache tuweze kuziona. Ya kwanza kabisa nitakayokupa, haki ya kwanza, wanahesabiwa haki bure kwa neema kama ilivyosema, kuitwa wanafunzi wa Kristo. Hiyo ni haki yako. Kuitwa wanafunzi wa Kristo. Kuitwa wanafunzi wa Kristo. Kati ya vitu ambavyo nikikaa kwenye maombi, wakati nyimbo ya kuimba, wakati sifa ametuimbishia nyimbo ya kusifu ile, nikaanza kujiuliza, ninamshukuru vipi Mungu? Ninamshukuru vipi Mungu? Maneno yakawa yanakuja ndani yangu. Bwana Yesu, I thank you. I'm your disciple. I thank you. I'm a student. Nikaanza kumshukuru Mungu. Kuna vitu unaweza kumshukuru vya nje, lakini kitendo cha kuitwa mwanafunzi, hiyo haki sio ya kitofauti, sio ya kawaida. Kitendo cha kuitwa mwanafunzi, hiyo haki sio ya kawaida. Huwa namshukuru Mungu kuitwa mwanafunzi wake. Wangapi wanatamani kuitwa mwanafunzi wa Yesu? Haleluya. Hebu jifikiri, unaitwa mwanafunzi, mwanafunzi wa Mungu. How many students are there? How many students are there in this world? Wangapi hawajapata nafasi? Lakini sisi tumepata nafasi ya kuitwa wanafunzi wa Kristo. Hii imekujaje ndani yetu? Mara baada ya kumpokea Yesu. Kuna vitu Mungu hapitishi kwa kila mtu, anapitisha kwa wanafunzi wake. Wacha nikupe siri. Kuna wakati Yesu aliwachukua wanafunzi wake tu, alienda nao mlimani kuomba. Kwa nini alienda nao kuomba? They were so special to Jesus Christ because you are a disciple of God, you are a student of God, you are so special, personal. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa pekee sana. Unapoitwa mwanafunzi, kuna some issue ambazo wengine hawatajua, lakini kwa sababu wewe ni mwanafunzi pendwa, atakuchukua, ataenda na wewe private, anakuambia mwanangu nakupenda, mwanangu nakupenda, you are my student, I will teach you, I will instruct you, I will guide you because you are my student.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo haki za kuitwa.
Amen.
Anaposema kwamba ni Mungu anifundishaye ili nipate faida. Ananifundisha vipi? Maana mimi ni mwanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna maombi ambayo ukijifunza kuzijua haki. Naomba nikusomea andiko moja hapa ili tusonge mbele. Ukizijua kuzitambua haki ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwanafunzi, wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Kuna watu wanapokea vitu vya tofauti kwa sababu tu ni wanafunzi wa Kristo. Vitu vingine watapewa wengine, lakini wale wanafunzi wa Kristo watapewa vitu vya Kikristo. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 5. No, Zaburi sura ya 8 ule mstari wa 5. Anzia mstari wa 4. Sura ya 8 mstari wa 4 na wa 5.
Zaburi sura ya 8.
Ndio, mstari wa 4 na wa 5.
Mstari wa 4 na wa 5. Bwana anasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Na binadamu hata umwangalie?
Ndio.
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Umemvika taji ya utukufu na heshima.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu ni yaani kitu gani hata Mungu kateki concentration kwake? Yeye ni nani hata ukatake concentration kwake? Au kama mfanya kidogo punde kidogo, after God you are there. Bwana Yesu asifiwe. Umefanya mdogo punde, au asema umemvika utukufu na heshima. Umemvika utukufu na heshima. Hayo ni marupurupu ya kuwa mwanafunzi wa Kristo. Hayo ni marupurupu ya kuwa mwanafunzi wa Kristo. Unapokuwa mwanafunzi wa Kristo, your best teacher is Jesus, is the Holy Spirit. Hao ndio walimu wako, watakufundisha at any time. Usije ukaingia kwenye mambo ya Mungu, nifundishe, nifundishe kukupenda, nifundishe kuabudu. Who are you by the way? Unamwambia mtu akiuliza who are you by the way, you ask God to teach you. Unamwambia I'm the son, I'm the student of Jesus Christ. He is my best teacher. Ananifundisha in any situation. He is my teacher.
Amen.
Why I'm the student? Niko chini ya utawala wake. Kuna wakati unaingia kwenye maombi ya kuomba, Biblia inasema hivi, kama yeye ni mwalimu wako, atakufundisha, atakuongoza, alafu atakufuatilia.
Amen.
Jamani wanafunzi tuko hapa. Nafahamu Mwalimu George? Nafahamu eh? Si anafuatilia. Si ndio eh? Na walimu wengine wanafanya follow up ya maana. Wakigundua kabisa unaanza kuchepuka chepuka maendeleo yako yaelewe, watakufuatilia. Sasa hivi muone Yesu, wewe uko chini ya Yesu, anatufundisha, anatusaidia. Anasema Bwana uonye, nionye, nionye nisikosee. Nionye nisikosee. Anasema Biblia inasema hivi, maana njia za mwanadamu si mbele ya macho ya Bwana, na mienendo yake yote huitafakari. Maana kama ni mwanafunzi wa Yesu, anajua unaendaje, anajua unaishije, anajua unawazaje, anajua unakulaje, kwa sababu wewe ni mwanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule dada anaimba nifundishe, nataka kusoma kwa shule yako. Bwana Yesu asifiwe. Ule wimbo aliupata kwenye mafunuo ya hili neno kwamba yeye ni mwanafunzi. Kama yeye ni mwanafunzi chini ya Yesu, kwa yuko tayari kufundishwa. Wangapi wanatamani kufundishwa na Mungu?
Amen.
Hebu taja vitu vitano kwa dakika chache. Mwambie Mungu nifundishe 1, 2, 3, 4, 5. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, tumesikia neno lako, sisi tu wanafunzi. Kila mmoja ana mambo anatamani umfundishe. Kila mmoja ana mambo anatamani umfundishe. Kila mmoja ana mambo anatamani umfundishe. Roho Mtakatifu, I don't know what you're going to teach them. I don't know, Holy Ghost, but what I know, you are here to teach us. That's what I know. That's what I believe. You are best teacher. Please teach everyone whatever I need to know. Kuna mambo anatamani aelewe. Kuna mambo anatamani ajue. Yuko anatamani aelewe physics. Yuko anatamani aelewe chemistry. Yuko anatamani aelewe biology. Yuko anatamani aelewe namna ya kuishi na wanadamu. Yuko anatamani aelewe namna ya kuidissolve hasira kwenye maisha yake. Yuko anatamani aelewe namna ya kukuabudu wewe. Bwana Yesu, tufundishe. Fundisha watu hawa, fundisha watu hawa, fundisha watu hawa. Wanavitaja Bwana, wametaja cha kwanza, wametaja cha pili, wametaja cha tatu, wametaja cha nne. Ni wanafunzi hawa, kuna maswali hawaelewi, ni walimu hawa, kuna namna waelewe namna kufundisha. Wasaidie Bwana, wafundishe, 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 kwa sababu sisi tu wanafunzi, tuko chini yako Bwana, na ni haki yetu kufundishwa na wewe. Uliwachukua kina Yohana, uliwachukua kina Bartolomayo, ukapanda nao mlimani, Ambia wanangu, salini hivi, salini hivi. Baba yetu uliye mbinguni, hiyo ni somo ambalo wewe ulikuwa mwalimu ukawafundisha namna ya kuomba. Roho Mtakatifu, tunatamani tujue, tunatamani tujifunze, tufundishe Bwana. Wanaviandika mbele zako, wanaviandika mbele zako, wameteseka na hivyo miaka mingi hawajajua namna ya kuenenda. Leo nataka wafundishe, wafundishe Roho Mtakatifu. Arabu Shatai. Roho Mtakatifu uko hapo unafundisha. Roho Mtakatifu unafundisha. Roho Mtakatifu unafundisha. Fundishe mwalimu, fundishe mwanafunzi, fundishe mama yule, fundishe baba yule. Kuna vile anatamani elimu yako tu, apate ujuzi wako tu, apate maarifa yako tu, apate hekima yako tu, apate uelewa wako tu. Fundisha Roho wa Bwana, fundisha Roho wa Bwana, fundisha Roho wa Bwana. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Amen. Naomba turudi kwenye somo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kipengele cha kwanza, ni moja ya haki ambayo wewe unayo. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekwambia kwenye haki ya Mungu kuna vitu vingi Mungu anaviachilia kwako. Unapokuwa mwanafunzi utegemee kuna vitu vingi Mungu anaviachilia kwako. Nimesema kitu kimoja hapa, kuna vitu ambavyo wanafunzi wa Yesu, wale watu walikuwa wanafuata Yesu walikuwa wengi sana, lakini Yesu alianza kupunguza idadi yao. Alibaki na wachache, alibaki na wanafunzi 12, lakini hakuanza na wanafunzi 12, alianza na wanafunzi wengi sana, akaanza kuwachuja mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Nenda kuomba ombi lingine tena, nataka tuombe ombi lingine tena. Mwambie Yesu, nipe neema ya kubakia kuwa mwanafunzi, nipe neema ya kubakia kuwa mwanafunzi, nipe neema ya kubakia kuwa mwanafunzi. Naomba omba hilo ombi dogo tu kwa dakika chache. Atupe neema ya kubakia kuwa wanafunzi ili tusitoke darasani mwake. Atupe neema wale ambao wanapewa first priority, basi atupe sisi first priority. Wale wanaotazama kwanza kuliko wengine, basi sisi tu wa kwanza. Kati ya wanafunzi wa Yesu alikuwepo Yohana aliyelala kifuani, alikuwepo Petro, alikuwepo na Yakobo, alikuwepo na Filipo, lakini alikuwa nao wachache ambao walikuwa first priority. Alienda nao mlimani watatu, hawakuwa wengi, wale wengine aliwaacha. Inawezekana kwa sababu walikuwa wavivu kuomba, walikuwa wazito, hawakwenda na system ya Yesu, lakini wale wachache alitembea nao kila sehemu. Mwambie Yesu, nipe neema ya kubakia kuwa mwanafunzi, ya kubakia kuwa mwanafunzi, ya kubakia kuwa mwanafunzi. Sitamani kulitoka darasa lako hata kidogo, e Bwana, sitamani kuliacha darasa lako hata kidogo, e Bwana. Enda kunifanya mwanafunzi, enda kunisaidia niwe mwanafunzi, niwe mwanafunzi.
Wewe nishikilie, e Bwana, Bwana zote Baba, kwa damu yako na kwa jina lako Baba, kwa lako nikufundishwe na kuongozwa na wewe na kuelekezwa na wewe Bwana, maana nimepita Bwana yako, maana nimepata mafundisho yako, maana nimepata mafundisho yako.
Ondoa kiburi ndani yangu, nisijikweze hata nikaacha kufundishwa, nisijikweze hata nikaacha kufundishwa. Nimeona wako wanafunzi wengine, Yesu umewaondoa kwenye lishe, Yesu hujakaa nao karibu kwa sababu ya kiburi ambacho kiliinuka ndani yao.
Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa damu yako na kwa jina lako Bwana mabwana, kwa damu yako na kwa jina lako Baba mabwana mfalme, katika uwezo wako, katika yako Baba mabwana, maana
Lakini mimi, e Bwana, nisaidie kuwa mwanafunzi ambaye sitainua mabega yangu, sitainua kiburi changu, hata kama nikielewa kila somo, hata kama nikielewa kila kozi, hata kama nikielewa namna ya kupika, namna ya kupiga vyombo, namna ya kuimba, namna ya kuabudisha, namna ya kupiga drums.
kama mwanafunzi ili yale yote kuyaelewa, kuyafundisha Bwana mabwana Baba, kwa damu mwanakondoo napobaki na wanafunzi wako, nami Bwana mabwana nibaki napokaa na wanafunzi wako, nami nikae ndani ya mwanafunzi wako Baba, kwa damu ya mwanakondoo na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa uweza wako na kwa nguvu zako, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana.
Baba, nisiondoke kuwa mwanafunzi wako, nisaidie kubaki kuwa mwanafunzi, kuwa mwanafunzi. It is my desire to be in your class every day, in any minute, in any second.
Iko neema yako e Bwana, ndiyo maana mwanafunzi Baba Bwana mfalme, neema yako e Bwana, neema yako ikae nami, neema yako ikae yangu, Roho wako kwa damu ya Yesu, Roho wako Mtakatifu kwa jina la Yesu aliye hai, ukae nami nikafundishwe, ukae nami nikaelekezwe muda wote, majira yote, nyakati zote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
I want to remain in there. Nifundishwe na wewe, wakati wa usiku unifundishe, wakati wa mchana unifundishe, wakati wa raha unifundishe, wakati wa machozi unifundishe, wakati wa kucheka unifundishe, wakati wa kulia unifundishe. Nifundishe nyakati zote, nifundishe Baba, I want to remain there. Wacha nikwambie, unapoendelea kujiombea maombi, walio wanafunzi wa Yesu, Mungu hana muda na wao. Wakati wote anaingia anawafundisha. Wakilala wanaona vitu, wakikaa wanaona vitu, wakitembea wanaona vitu. Anawafundisha kila namna ya kuongea, kila namna ya ulimwengu. Wacha ubaki kuwa mwanafunzi chini ya Yesu. Bwana Yesu, tumekubali, Roho Mtakatifu, tumekubali kuwa chini ya darasa lako maisha yetu yote, mpaka tunakufa, mpaka unatuchukua, mpaka tunaketi na wewe. Tumekubali kuwa wanafunzi chini ya darasa lako. Amen. Pointi ya pili.
Ya tatu tena. Ya pili kwenye haki. Si ndio? Point ya pili kwenye haki. Point ya kwanza kwenye haki tumesema haki ya kuwa wanafunzi, ndio? Point ya pili ni haki ya kuwa wana, wana wa Mungu. Haki ya kuwa wana wa Mungu. Kuna difference ya mwanafunzi na mwana. Kuna difference ya mwanafunzi na mwana. Kuna wakati mwanafunzi huwa anaachwa na baba yake ili aishi mwenyewe, ili atembee mwenyewe, ili azidi kukua mwenyewe. Biblia inasema kama watoto wadogo mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghushi, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Hapo anaonyesha nini? Kwamba wanafunzi tayari wameshapokea ile neema ya wanafunzi, waendelee kujifunza. Lakini mwana wa Mungu, mwana wa Mungu yeye atabaki kuwa mwana siku zote. Wewe haibadilishi sifa ya kuitwa Msongole, mtoto wa Msongole. Hata uende wapi, mimi naitwa Msongole, jina langu la tatu. Hata niende wapi, hicho cheo hakitaondoka. Kinachobeba DNA ni ile wana, kuwa mtoto, mwana. Ile unaunganisha DNA yako, ile inaunganisha damu yako. Hata tukienda vizazi na vizazi na vizazi, ile DNA yako ya kuwa mwana haitaondoka. Haitaondoka. Tukija mtoto wa 20 ataitwa mwana. Ndio maana nasema Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kilichounganisha ni DNA. Kuna damu ya mzee Ibrahim, ile damu imepita kwa Isaka, ile damu imepita kwa Yakobo. Yakobo naye akairithisha ile damu, ikaendelea vizazi na vizazi, kwa sababu ni mwana. Kuna urithi ambao mwana anaupokea. Bwana Yesu asifiwe. Napozungumzia sifa ya kuwa mwana wa Mungu, kuna urithi ambao huyu mwana anastahili kupokea. Kuna urithi ambao huyu mwana anastahili kupokea. Mwanafunzi anaweza kufundishwa kaachwa. Ukiondoka hapa form 6 utaenda nyumbani. Ukiondoka form 4 utaenda zako nyumbani. Hutakuwa na mwalimu tena. Utapata walimu wengine huko. Lakini kuwa mwana, hata uende Amerika, baba atakupigia simu atasema, "How are you my daughter? How are you my son? How are you doing there?" Atakupigia simu. Hiyo ndio sifa ya mwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haki ya pili ulionayo ni haki ya kuwa mwana. Tuzungumze tu hizi haki, lakini hizi haki kuna vitu zimebeba kwa ajili ya maisha yetu. Kuna vitu zimebeba kwa ajili ya maisha yetu. Na unapoenda kwenye maombi, kuna wakati unaomba ile eneo la mwana tu, eneo la mwana tu. Mungu, leo nimekuja kwako kama mtoto wako, nimekuja kwako kama mwana mbele zako, and I know you are my daddy, wewe ndio baba yangu, nahitaji haki yangu. Yule mwana mpotevu, katika upotevu wake alikuwa na akili ya kwamba yeye ni mwana. Usiache hiyo. Katika upotevu aliokuwa nao alikuwa na akili kwamba yeye ni mwana na ana haki ya kupata vitu vya baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitambua hilo kwamba nina haki ya kupata vitu vya baba. Wacha niende kwa baba nikaombe. Baba, nipe sehemu ya urithi wangu. Biblia imesema nipe sehemu ya urithi wangu. Na aliporudi kile kingine ambacho kilibaki baba alimpa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukeni hivi, alipoomba aliomba sehemu ya urithi. Hakuomba vyote, kidogo tu akapewa. Alipoenda akavitapanya. Aliporudi baba alimpokea. Kwa nini baba alipokea? Ni mwanae, ni mtoto wake. Baba hawezi kumwacha mtoto wake hata siku moja, hawezi kumwacha. Hiyo ni sifa ya mwana. Una haki ya kuwa mwana wa Mungu, ya kuitwa mwana wa Mungu. Yohana 1:12 asema, bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wana wa Mungu ndio wale. Anasemaje pale? Yaani msisahau hiyo point iko hapo imefichwaga. Yohana 1:12. Bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wana vitu vyao kwa baba yao. Wakati mwingine unapoenda kwenye maombi, usiende kumwambia Mungu naomba naomba, usiende kumwambia Mungu nimechoka, mimi naumia sana. Nenda kama mtoto, nenda kama mtoto, mwambie Mungu, mimi ni mwana wako, mimi ni mtoto wako. Hizo mtoto na mwana zina tofauti zake, lakini wacha tuzungumze in general leo, uelewe kwamba kuna mwana wa Mungu. Huyu mwana wa Mungu ana portion yake kwa baba, ana portion yake.
Amen.
Jamani, unajua una vitu vyako kwa Mungu? Do you know it? Yeye ni baba yako. Hebu leo omba sehemu. Omba sehemu. Usiombe vyote. Si baba, si mtoto. Unafahamu nini alicho nacho baba yako? Do you know? Unafahamu alivyo navyo baba yako?
Kuna vitu nafahamu alivyo baba yetu. Baba yetu wa mbinguni, si ndio? Kwa sehemu, omba kimoja. Kwa sehemu omba kimoja. Alichonacho baba, mwambie baba, hicho na mimi si ni mwanao, nataka niwe nacho. Atakosaje kuwakirimia na mambo yote pamoja naye? Tulioanza nao hiyo Haruni. Atakosaje kuwakirimia na mambo yote pamoja naye? Maana unapoomba sehemu anakupa kile umemuomba. Yeye huwa azungushi, anakupa kile umeomba. Omba kwa sehemu kama mwana. Mwambie Mungu, leo nahitaji urithi kwa sehemu, nipe akili. Bwana Yesu asifiwe. Nipe akili, zinatosha. Au nipe roho ya uelewa, au nipe roho ya maarifa. Ukisoma Luka 24:45 mpaka 49 pale unasema akawafunulia akili zao waweze kuelewa na maandiko. Akawafunulia akili zao waweze kuelewa na maandiko. Kuna kitu unacho kwenye maisha yako, unaenda kwenye mitihani kuanzia kesho. Biblia inasema akawafunulia akili zao waweze kuelewa na maandiko. Mwambie Mungu, leo naomba kufunuliwa akili tu niweze kuelewa mitihani. Baba mtakatifu mwema, Mungu wetu uliye hai, Mungu wetu unayeweza, watu wazima wanaweza kuomba kimojawapo. Mungu akufungulia akili katika hicho, akufunulie hiyo akili iliyo ndani yako ambayo Yesu alishaiweka ndani yako, aifunue kwa sehemu ili iweze kutumika kama ilivyokusudiwa na Mungu, ili iweze kutumika kama ilivyokusudiwa na Mungu. Omba kwa sehemu, omba kwa sehemu, omba kwa sehemu. Kuna vitu vyote vimefunikwa kwa sababu hatujapewa akili juu ya vitu hivyo, hatujapewa akili juu ya vitu hivyo, na akili zetu hazijafunuliwa kuona kilicho ndani yake. Lakini Biblia inasema akawafunulia akili zao ili waweze kuelewa na maandiko. Mwambie Roho Mtakatifu, nifungulie akili katika nchi, nifungulie akili katika nchi, nifunulie akili katika nchi, nipe uelewa uliofichwa. Oh, katika mafunuo haya nipe uelewa uliofichwa ndani yake, nifunulie akili Bwana iliyofichwa, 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 iliyofichwa. Oh, hapo piga vyombo hapa, mwambieni Yesu afunulie akili muweze kuelewa na vile ambavyo wengine hawajui. Wewe ni mwanafunzi, mwambie Yesu nifunulie akili niweze kuelewa kila somo, kila mtihani. Funua akili yangu Baba. Wale waliweza kuelewa maandiko, nataka nielewe, nataka nielewe, nataka nielewe. Wafanyakazi, kuna ishu za uchumi, mwambie Yesu nifunulie akili ya kiuchumi niweze kuelewa na kumanage fedha zangu, na kumanage uchumi wangu, na kumanage maisha yangu. Walimu, ombeni kwa Bwana Yesu afungue akili. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Omba sehemu ya urithi wako, omba sehemu ya urithi wako. Haimaanishi unachukua vyote, ni sehemu moja tu. Wengine walipewa karama ya uinjili, walipewa huduma ya uinjilisti, wengine huduma ya kichungaji, wengine huduma ya kitume, wengine huduma ya kinabii, wengine huduma ya kiwalimu, wengine walipewa karama mbalimbali, karama ya kuponya, karama ya kuonya, karama ya kushauri, karama ya kukemea, karama ya kufasiri lugha, karama ya kunena kwa lugha. Hizo aliziomba kwa Baba, anasema kama atakavyo ule Roho aliwapatia wote. Omba sehemu yako kwa Bwana, omba sehemu yako kwa Bwana. Kuna mtu anaitwa Bezaleli, Roho wa Bwana aliweka hekima na maarifa ya ujuzi juu ya vitu vyote. Kuna mtu anaitwa Oholiabu, Roho wa Bwana aliweka ndani ya Oholiabu roho ya kukaa na makuhani na kuwashauri na kuenenda nao. Hiyo roho ilikuwa ndani yake. Nimeweka roho ya kumcha Bwana, hiyo ilikuwa ndani ya Yusufu. Ilikuwa roho nyingine ndani ya Ibrahimu, roho ya imani aliwekewa na baba, alipewa na baba. Ile ni sehemu ya urithi wake, ilimpa heshima, ilimpa kibali, ilimpa cheo, ilimpa umaarufu. Omba sehemu raputa yandoshi kirima. Asiwepo mtu ambaye asemi kwa Mungu. Unajizuia vitu vingi sana, unajizuia vitu vingi sana. Unaponyamaza unajizuia vitu vingi sana. Kuna sehemu zetu ndogo ndogo, kuna vitu vyetu tunavyo, walipewa kwa sababu ni watoto wa Mungu. Asingewapa kwa sababu sio wa kwake, lakini aliwapa kwa sababu ni wa kwake. Aliwagawia jinsi alivyotaka. Wengine aliwapa elfu, wengine aliwapa makumi, wengine aliwapa mamia, wengine aliwajaza na kushikiliwa. Mwambie Yesu nijaze. Omba kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Omba kwenye cheo cha mwana. Wewe ni mwana wa Mungu, sikae.
Nipe uzima, nipe sehemu e Bwana, nipe sehemu e Bwana, nipe sehemu e Bwana, nipe sehemu e Bwana, kwa jina lako Yesu. Usikae unalia, usikae unalia. Your daddy is a big daddy. Baba yako ni mkubwa. Mtu mmoja anaimba anasema, God, you are so big, you are bigger than everything, you are greater than everything, you are greater than everything. The treasures of this world you have it. Ana hazina za mvua, hazina za jua, hazina ya makorokoro yote unayosikia. Baba, nipe sehemu tu. Rakushata rebosha ndai. Naomba turudi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe jambo la tatu katika yale mengine nilikuwa nayataja. Tutaishia hapo kwenye haki. Haki ziko nyingi, nikianza kuzitaja zote tutaomba muda mrefu hapa. Lakini sitamani mtu aondoke hapa akiwa na kitu bado. Natamani uongee na Mungu vile ulivyovibeba ndani. Vile ulivyovibeba ndani. Hapa nazungumza unapompokea Yesu kwenye maisha yako, kuna vitu vingi sana ambavyo huwa hatuvijui. Lakini Yesu ana vitu vingi kwa ajili ya maisha yetu. Yeye mwenyewe amebeba vitu vingi na hivyo viko ndani yetu tayari tunavyo. Ni kazi yetu kuvidai, ni kazi yetu kuviactivate viwe hai kwenye maisha yetu. Hali ya kushindwa sio ya kwako. Kwa nini hujaumbiwa kushindwa? Hali ya kushinda ni ya kwako. Hiyo ndio ulionayo. Kwa kuna wakati unaomba kwa Mungu, ile hali yako ya kushinda iko wapi? Irudi kwenye maisha yako, iwe ndani ya maisha yako. Kuna wakati mimi natamani kushuhudia mambo yangu mengi, lakini kuna vitu Mungu amenifanyia ambavyo ni kama miujiza. Nilikuwa sielewi vinakujaje kujaje, lakini Mungu amenifanyia. Mungu amenifanyia. Sema hata hivi sisi kwamba sisi ni uzao wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu, watoto wateule wa Bwana. Kama ni uzao wa kifalme, wamiliki wa Mungu, watoto wateule wa Mungu, kwa nini tuishi maisha magumu? Kwa nini tuteseke wakati ni uzao mteule, ni uzao wa Mungu? Kwa nini tuhangaike? Why you suffer? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa naenda mbele za Mungu kudai haki zangu. Tena kisheria kabisa, kimahakama. Naenda mbele za Mungu kudai haki zangu, sio kwa hukumu. Naenda kudai haki. Mungu ameniambia mimi ni kichwa, mbona ni mkia? Siku moja nimekuwa mtoto, nilikuwa wa pili kutoka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nilifanya mtihani wangu wa kwanza wa form 5. Nilikuwa wa pili kutoka mwisho. Nikamwambia Mungu, hii sio ya kwangu. Hii sio ya kwangu. Hii sio ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilirudi kwa Mungu. Nikamwambia Mungu, I know upo na mimi. Hii sio ya kwangu, najua. Ndio nilikuwa na sababu, nilichelewa shule, nimefika pale, nimekutana na mitihani, ndio nikaanza kufanya mitihani. Lakini niliporudi mara ya pili, tunapoingia form 6, walichujwa watu 8 katika darasa letu. Alafu yule anayening'inia hapa nikabaki mwangu. Yule anayening'inia, wale 8 wote wameondoka, nikabakizwa mimi pale. Ndio niko wa 9 sasa manake. Kwa hiyo kama ni wa 9 manake katika darasa lililobakia mimi ni wa ngapi? Si useme tu mimi ni wa mwisho katika darasa lililobakia. Tukafanya mtihani wa form 6, tukafaulu. Tulioweza kupata credit za kwenda chuo kikuu tulikuwa watano kati ya darasa zima. Tukaenda chuo kikuu. Na katika tulienda chuo kikuu, waliobaki kupata mkopo, mimi nilikuwa mmoja wapo, wengine wakakosa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipata nikasoma, nikamaliza degree, nikamwambia Mungu, bado sijamaliza safari yangu mimi na wewe. Waliosema familia yetu sio kusoma, mimi nitasoma. I want to prove them wrong. Nikatafuta, nikasoma masters. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemaliza masters mwaka jana, nimepata kazi mwaka huu. Nimemaliza mwezi wa 11, mwezi wa 3 nimeingia kazini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inamaanisha nini? Ile sehemu yangu kwa Mungu. Ile sehemu yangu kwa Mungu huwa naidai kihaki. Mbona hapo Mungu hajanipa? Mbona hapo hajakaa sawa? Watalia wengine sio mimi. Watalia wengine naishi neno moja, Zaburi 118:27. Sitakufa nitaishi. Niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Mungu ameniacha hai for me to testify his goodness. Hii ndio sababu ya Mungu kuniacha hai.
Amen.
Watakufa wengine lakini mimi nitabaki. Watasurvive wengine, mimi nitasurvive. Hawatavuka wengine, mimi nitavuka. For this purpose, to satisfy, to testify the goodness of God, to proclaim the goodness of God.
Amen.
Hiyo ndio sababu nazidi kusurvive.
Amen.
Sababu point ya tatu, ametupa kibali cha kushiriki ibada rohoni. Ametupa kibali cha kushiriki ibada rohoni. Kwa Sababu ya muda wetu tunaenda na almost tunaisha. Ametupa kibali cha kushiriki ibada roho. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mara ya kwanza walikuwa wanaabudu kwenye milima, walikuwa wanaabudu kwenye miti, walikuwa wanaabudu kivuli, walikuwa wakiona halisi, walikuwa waoni halisi kwenye ulimwengu wa roho nini vipo, walikuwa wana uwezo wa kufanya kwenda rohoni na kuchungulia nini kimebebwa rohoni, walikuwa hawezi kuona rohoni. Lakini sasa hivi Mungu ametupa neema ya kuishiriki ibada rohoni, ya kushiriki ibada rohoni. Ndio maana unapoona kuna matokeo hayakuwepo kwao. Watu walikuwa hawajazi nguvu za Mungu. Kwa nini? Walikuwa hawezi kwenda rohoni. Lakini siku ya leo naenda rohoni kwa sababu Mungu ametangulia kwenda rohoni. I repeat. Biblia inasema hivi, Mungu ni roho, nao wamwabudu imewapasa kuabudu katika roho na kweli. Kwa nini wanaabudu katika roho na kweli? Kwa sababu yeye ametangulia kwenda rohoni. Anasema hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Hii ikimaanisha nini? Kwamba kuna vitu viko rohoni, material yake tunayoona mwilini, vitu viko mwilini, material yake yako rohoni. Kwa hiyo tuweze kuviona vitu mwilini, lazima tuende rohoni, vitokee mwilini.
Amen.
Waliobadilisha vitu vikubwa waliweza kwenda rohoni, wakavitengenezea rohoni, walipokuja mwilini wakaviprinti, wakavifanya viwe hai. Kwa hiyo sisi tumepewa neema hiyo sasa ya kwenda rohoni. Tukitoka rohoni na kuja nje, tuko super, tumejaa, tuna nguvu, tuna upako, tukipita ni mioto inayowaka. Kwani tumeenda rohoni, tumeactivate power, tumetoka nje, we have a full power.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaoweza kuleta matokeo mwilini ni watu wanaoenda rohoni. Are those people can bring result outside. Mtaona vitu vinatokea, lakini wamekuwa na nidhamu ya kwenda rohoni. Na hii nafasi ilipatikana pale Yesu tu alipokufa msalabani, ndio tukaanza kwenda rohoni. Biblia inasema pazia la hekalu likapasuka. Nini maana yake? Lilipopasuka pazia la hekalu ilikuwa ni ishara ya kwamba sasa tunaweza kumuona Mungu live. Hata mtuma Musa tena akatuombea mlimani eti akutana na Mungu sisi, hapana. Kila mmoja ameandamana, tunaenda mbele za Bwana. Oh, kila mmoja unaandamana kwa Bwana, unaenda rohoni. Baba, nimekuja, nahitaji kande, nahitaji pilau, nahitaji wali. Kila mmoja anaenda rohoni. Hakuna kifuniko tena, hakuna kizuizi tena. Ukitaka kuviona vitu vinatokea, nenda rohoni. Haleluya. Waebrania sura ya 9 mstari wa 8. Waebrania sura ya 9 mstari wa 8. Yaani nina mambo mengi hapa, sijapiga hatua yoyote. Anyway. Naishia pale ambapo Roho atatupa nafasi. Waebrania sura ya 9 mstari wa 8. Naomba nisomee.
Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado.
Ndio. Ndio. Weka point. Nasema njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado. Kwa hiyo tulikuwa tuwezi kwenda pale patakatifu. Kwenye Agano la Kale kulikuwa na hema mbili. Hema ya kwanza ilikuwa inaingia watu wote. Hema ya pili ilikuwa inaingia kuhani peke yake. Akiingia anatoa dhabihu kwa ajili ya watu wake. Lakini Biblia inasema ile njia ya kupaingia ilikuwa haijadhihirishwa bado. Ile njia ikapasuliwa ili kila mmoja aweze kuingia. Hakuna kizuizi. Maana Zekaria, ukisoma kwenye kitabu cha Luka pale, Zekaria aliagizwa akaenda hekaluni kutoa dhabihu. Walikuwa wanamfunga kamba ili asije kafia kule ndani, kwa sababu kulikuwa na utisho kwenye ile hema ya kukutania. Kile chumba cha pili ambacho kila mmoja alipaswa kwenda, kulikuwa na utisho wake. Kwa Zekaria alikuwa anafungwa kamba ili asije kafia kule. Lakini sasa hivi tukiingia kule rohoni, hatufii kule. Tunapokea upako, tunapokea nguvu, tunapokea maarifa ya kimbingu. Kila mmoja ana nafasi ya kuingia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba usimame. Kuwepo imejengwa. Lakini hema ya pili pia tulikuwa hatuwezi kuingia. Lakini Roho Mtakatifu, Yesu alipoipasua pazia ya hekalu, kila mmoja ana nafasi ya kwenda rohoni. Dakika moja tu meditate. 1 minute meditate. Dakika moja tu tafakari. Alafu tuombe kitu cha ajabu sana hapa. 1 minute meditate. Tafakari ule ukuu wa Mungu. Tafakari vitu ambavyo wewe umekuwa ukivikosa mara nyingi. Lakini kumbe njia ya kupaingia patakatifu iko wazi. Iko wazi hivi. Iko wazi. Nitaongea na watu wenye vipawa na karama na huduma mbalimbali ambao tuko mahali hapa. Njia ya kupaingia patakatifu pale mwanzo ilikuwa haijadhihirishwa bado. Lakini sasa hivi njia imedhihirishwa. Hatutauliza tena kwa mjomba, hataigilizia mafunuo, Hataingilizia utaalamu wa watu wengine. Tutaenda kwa pale patakatifu, tutamwambia Mungu, tunaomba vya kwetu, tunaomba vya kwetu, tunaomba vya kwetu. Nipe ule wimbo ambao Roho wako anao, ambao Roho wako anaujua. Nipe ule wimbo ambao mbinguni huo umeimba. Nipe ule wimbo ambao hapo patakatifu upo. Nipe staili mpya ambao huko kwako ipo. Njia ya kupangia patakatifu ipo. Na kila mmoja utafakari, kuna vitu umekuwa ukiviishi bandia, umekuwa ukiishi bandia, hujaishi wewe. Na kwa sababu uliishi bandia, umekuwa ukikopi maisha ya watu, ukiingiliza maisha ya watu, ukishindwa kujua kwamba kuna vitu vyako pekee ambavyo Mungu amekuandalia kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kuishi original na faida yake. Mwambie Mungu siku ya leo, natamani nijue mimi ni nani, nijue mimi ni nani, na zile zote ambazo uliniandalia. I need my package, ule utukufu, ule ukuu, ule uweza, kile kipawa, ile karama uliyoiandaa kwangu, niweze kuiishi tena, niweze kuiishi tena, niweze kutembea nayo tena, niweze kuleta matokeo tena, watu wakujue kupitia kile ambacho umeniumbia Bwana, wala sio kile ambacho nimeiga kwa mwenzangu, kile ambacho Roho Mtakatifu umeweka ndani yangu. Unaweza kuinua mikono yako juu, unaweza kuinua mikono yako juu, ishara ya kusalenda, ishara ya kupondeka chini ya uwepo wa Bwana. Leo omba maombi haya, mwambie Roho Mtakatifu, ninakuja uliko wewe, ninaomba vya kwangu, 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 ninaomba vya kwangu. Ukiweza kuomba omba, ukiweza kuomba omba, ukiweza kuomba omba, ukiweza kuomba omba. Mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba vya kwangu. I want to know by the way, who am I? Na nijue mimi ni nani? Roho Mtakatifu, kuna vitu uliniandalia kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, natamani kuvijua leo. Hebu nenda rohoni kidogo, hebu nenda rohoni basi, hebu nenda rohoni basi. Nenda rohoni, nenda rohoni aliko Bwana. Usitazame mwenzako, usitazame mwenzako, usitazame mwenzako. Kuna utukufu wa Bwana unashuka mahali hapa, kuna nguvu za Bwana zinashuka mahali hapa, maana watu wote wameenda patakatifu pa patakatifu, wameenda aliko Bwana. Watu wana wimbo mmoja, wana wimbo mmoja, wana wimbo mmoja, wanaimba mtakatifu, wanaimba mtakatifu, wanaimba mtakatifu, wanaimba mtakatifu. Nenda rohoni, nenda rohoni, mpaka nyuma, mpaka nyuma, mpaka nyuma, mpaka nyuma. Watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. Hujawahi enda rohoni, hebu leo nenda, hebu leo nenda, hebu leo nenda, hebu leo nenda, hebu leo nenda. Jipeleke, nenda, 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 nenda. Fika rohoni, fika rohoni, fika rohoni, fika rohoni, fika rohoni, fika rohoni. Asibaki hata mmoja mwilini, asibaki hata mmoja, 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 asibaki hata mmoja. Kanisa zima, kanisa zima, kanisa zima, kanisa zima, mpaka watoto, nenda kwa Bwana. Kanisa zima, nenda kwa Bwana. Fika rohoni, fika rohoni, fika rohoni. Ukiweza kunena kwa lugha ya rohoni, nena, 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 nena kwa lugha ya rohoni, nena, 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 nena kwa lugha ya rohoni, nena, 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 nena kwa lugha ya rohoni. Uko unajua nini unaongea wewe na baba yako, uko unajua nini unaongea wewe na Mungu wako.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, naomba kibali chako, naomba nguvu zako,
Kuna vitu hujawaambiaga watu, mwelekeze Roho, mwambie Roho.